Yeah.
Yo yo, bana, mimi ni wa kienyeji Samuel Love also bana. Ya, niko na mwanangu anaitwa Bob Kijino. Huyu ni Skombiso President. Ukienda mitaa ya Vingunguti kule ambapo ni nyumbani kwangu, ambapo mimi nimezaliwa nimekulia kule, kuna wanetu wanaitwa Maskombiso. Kwanza Bob Kijino anatamani kujua Maskombiso ni nini?
Maskombiso. Maskombiso wakulima, kuna wafugaji, wote maskombiso.
Yaani ukiwa mkulima mfugaji unaitwa Skombiso.
Yani mkulima,
Ah, wakulima na wafugaji wenyewe wanajua kwanza kama wao ni maskombiso.
Wanajua na wanaelewa.
Ni hatari.
Kwa sababu ni watu makini ambao elewe kipoteza tu kilimo aweza kupata hela.
Eh bana,
Maskombiso ni mtu makini.
Hilo Skombiso tutalizungumza siku nyingine.
Yeah.
Mimi nataka nizungumze na mwanangu hapa Bob Kijino sio bana. Yeye ni balozi wa ghetto. Kwanza ni balozi wa ghetto.
Nishaishi sana ghetto.
Kweli?
Eh.
Nataka nipate stori yako moja ya kigeto geto. Maisha yako ya ghetto yalikuwaje? Kitu gani unakumbuka yani toka umeanza kuishi ghetto mpaka sasa hivi?
Ambacho nachokikumbuka? Nakumbuka ile, sikumbuki mwaka gani, ila tukio nalikumbuka ile. Ile ilikuwa kule kule Vingunguti, ila sasa sikai Vingunguti, ila ile ilikuwa huko huko Vingunguti.
Vingunguti mtaani kule.
Mtaani kule wanapetaje kule Chemba kule Zawida, kama unajua Chemba kule bondeni bondeni kule. Ya kule nishaishi kule, nimepanga kule jinsi gani nishaishi na vijana ambao ile ndugu zangu yani kama nani kama akija kama Mido yani siwezi kumtupa, ila tabia yake sijui nyingine.
Sasa geto yani unakaribisha masela wengi.
Kwa hiyo siwezi mimi kwanza roho ile ya kumfukuza mtu kwangu sina ile.
Ulikuwa ukunji.
Yani roho hiyo mimi kwanza hiyo sijabarikiwa. Yani uje mtani kwangu tu nikwambie bwana ondoka sijui vipi. Mimi roho hiyo sina. Yaani mwenyewe mpaka ujistukie bwana da huyu kweli hapa jinsi gani labda akamvuta mpenzi geto inabidi mimi nijistukie niondoke. Vitu kama hivyo. Yaani wenyewe unabidi wewe ndio ujistukie. Sasa mimi nikwambie bwana leo mke wangu anakuja mchumba.
Wewe ukimwona shemeji yako kaja wewe mwenyewe ujiongeze.
Yaani unabidi ujiongeze mwenyewe, ndio maisha ya geto hapo hivyo. Sio tumeishi leo kaja mpenzi unaona jana nimelala na Bobu poa huyu tu kaja na yeye naweza nikalala naye. Haipo hivyo. Huyu nipo naye muda, wewe mwanangu sawa, lakini wewe mpenzi wangu na kila kitu ujue. Unaweza nikaondoka nikamwachia bwana mama mtu hapo fua na kila kitu. Ila rafiki yangu siwezi nikamwambia ufue, lazima ugome. Bwana rafiki yangu nifurie hapo utakubali unavyosana.
Inakuwa soko.
Sasa hiyo siku bwana mimi ndugu zangu walikuja nani? Kuna mdogo wangu ambaye ndugu yangu kabisa, mdogo wangu yani nikitoka mimi lazima fuate.
Yeah.
Mdogo wangu alikuja naye na rafiki yake hapo hapo geto. Mablaza sasa huyo rafiki yake kumbe ile ana michezo yani fulani hivi si unajua.
Michezo gani?
Michezo yao wanajua wenyewe ukorofi korofi na michezo.
Udokozi si.
Yani michezo ya udokozi yani si ndio ukorofi uweze ukaenda ukamdogolea mtu kitu chake si ndio ukorofi wenyewe.
Yeah.
Nazungumzia ukorofi ndo kama hivyo. Unaona michezo ya ukorofi. Sasa kuna siku ameenda kuleta ukorofi si maeneo gani Tabata huko. Afu ndo amekuja mtani kwangu, mimi siwezi nikamfukuza, amekuja hadi pale amelala. Sasa usiku kumbe si unajua kumbe alikuwa anafuatiliwa kupotoka huko na watu mtaani huko. Bwana wale vijana wameenda sehemu pale, wameenda kukaa pale. Kuna msanii maana mtaa watu washaanza kunijua jua wale vijana leo na mtaa fulani pale kwa msanii gani walienda. Watu walikuwa wamejua wale wajomba sema wamekuwa wanasubiria muda wao sasa kuja kuvamia pale kwenye ile sehemu ya tukio.
Ambapo ni geto kwako.
Wakasubiria giza liingie, giza lilivyoingia tu ndo nashangaa mishale kama saa ngapi ile. Muda ulikuwa ushabadilika ule. Muda kama saa 8 hivi. Maana Vingunguti kule kuna vijana saa 8 ile ufufika tu ile suma saa 8 ile. Kuna Hiyo siku sio mchana hiyo.
Ya usiku.
Hiyo siku. Kuna nani, kuna kijana wangu yule mdogo yule. Yule mdogo wangu sasa mwenyewe nilomtoka mimi kafuata kaniambia mimi brother naingia machinjio. Kwa sababu yeye misho zake machinjioni nini kuchinja nyama.
nyama nyama,
Bwana mimi rafiki yangu hapa mwacha anatinga leo kesho anaondoka.
Anachimba.
Kesho anajichenga msituni kwa leo yani maisha yao si unajua.
Si ndo ghetto?
Kwa hiyo mimi nikamuelewa bwana mdogo wangu balia haina uchawi si anatinga mwanao poa. Kumbe yule chando kama hivyo yani kwa kumbe anafuatiliwa jinsi gani ana tukio lake. Mimi sijui. Wewe ameishi naye bwana shanga tu nagongewa hodi tu koko. Mimi nimejiamini hawa nani ananigongea saa hizi. Kwanza nikaita dirishani, wewe nani? Ah, naona mitochi tochi. Hebu fungua mlango. Kaona hapa usalama hapa Sahihi,.
Ushakuwa mdogo.
Nikafungua mlango sikuwa kujiamini. Najiamini mimi Mtanzania na mimi mweupe ya.
Mimi mweupe sina noma.
Tunaongea nao, nimefungua mlango, wajomba shangaa yule kuongea njoo huko nje naongea tu. Shangaa mwingine anaingia ndani, wajomba vipi mbona mnaingia ndani? Shangaa kuna kijana namtafuta hivi alikopo na mwenzie. Mdogo wako kwanza yupo wapi? Mdogo wangu hapa yupo, kaenda machinjioni kufanya kazi. Ila Mungu kuna kijana yupo kweli, kumwangalia yule kijana akasema huyu huyu alikopo na wenzie wameleta ukorofi huyu. Huyo nikamwambia jomba, nyewe mnamjua huyu kijana akai huko, nyewe sungusungu huku huku, ila huyu akai huko. Huyu kaja tu hapa na mwenzie akasema ni mstiri hapa, kesho anaondoka kwao. Kaja kama rafiki yangu, wenyewe mnamjua. Huyu sisi tunamjua na wenyewe inabidi tuondoke wenyewe, ukajieleza huko huko mbele.
Kwa hiyo pia ukakamatwa.
Nikamwambia jomba, mimi siwezi nikaondoka kwa sababu hapa mimi siwajui nyinyi na sijui kisa nini. Hapa siwezi nikatoka mpaka mumlete mjumbe, mlete mwenyekiti. Hapa siwezi nikatoka hivi hivi, hamwezi kuning'oa. Mimi hapa nipo kwangu hapa geto, japokuwa sio nyumba yangu, ila mimi hapa kwangu nimepanga nalipa kodi. Wajomba pale kuzozana zozana kwa sababu wale wapo wengi, wengine washaingia ndani. Sungu sungu wenyewe, kumbe wengine nao wana tamaa humo humo ndani kwangu, wakaanza kunibia vitu. Mara wanazifadala, mara simu wanazichukua wanazificha. Nikaona wajomba vipi tena, mbona vitu vyangu Nikaona wamezamilia.
Wamedhamiria.
Hivi vitu vyote vitakuwa fawizi tu, hadi feni yangu, sabufa tena wanaona vote fawizi.
Wamebeba.
Mchana tu akisingizwa anataka risiti. Risiti vipi? Vitu
Vitu viko ndani, risiti ya nini?
Nyie si mtumia wenu mshamuona wapo kama mtumia wenu, sasa vitu vyangu tena vya nini?
Chukueni ondokeni,
Bwana hivi vyote inabidi tuondoke navyo. Na shanga kweli wanavisomba, wanavyoviona vidogo vidogo vya kuweka mfukoni wanaviweka.
Wanaweka.
Vya kuvishika vile sasa kama sabufa, feni nini. Vile sasa wakaanza sisi kutubebesha sisi vile vitu vyetu tunabebeshwa,
Mnabebeshwa kama mmeiba yani.
Usiku mkubwa ujue. Na inaweza katokea mimi nikasema
Chuma 8 chuma 9.
Ujue. Afu sungusungu afu sio watu wazuri ujue, anaweza kata katupeleka mabondeni ukatufanyia kitu chochote ujue. Mtu yote asijue. Nikamwambia hapa mimi sitoki, muiteni mtu fulani. Kwa hiyo akamuita mjumbe pale, ndo tukabebeshwa vile vitu, tukaanza mdogo mdogo hapo tumepewa. Yaani nyinyi mna bahati, yani una bahati sana. Kumlilia mjumbe. Yaani asingejua mtu, yani tungakamateni yenyewe tukapo tunaenda kuwaua huko bondeni. Mwaue tena mtu uwe.
Inakuwaje?
Bali chakuwa tena mmepata wapi tena nani?
Mmetoa wapi, nchi huru,
Na mtu raia tu, nchi huru. Mwenyewe nikashangaa tena kuuana. Hapo nyani tunapelekwa ni msobe msobe huko mijeledi ninavyokuambia. Kweli Mungu kasaidia tumefikishwa hadi utuo pale salama. Japo ile dogo ile kwa ndo anapigwa pigwa sana huku anavuja damu, fulu kumvuta ile sehemu yake asili wanaivuta hivi juu wanamnyanyua. Mimi leo kweli sio kweli kufikishwa pale utuo tumeingizwa ndani. Kweli Mungu ni
Kwa hiyo yani unaingia ndani yani kwa kosa la mtu ambaye umemsaidia kulala usiku mmoja.
Yani usiku mmoja kesa sikijui, yani nimeenda utuo yani ambao tukia ni silijui yani. Nimeenda kweli utuo pale nimesugua sugua sana. Pale utuo ni pale kwa utuo mdogo ule matofalini pale umeona pale Hatujalanda pale nikapelekwa Buguruni sasa kituo kikubwa kile.
Matofalini Vingunguti. Sokoni pale.
Kapelekwa Buguruni pale nimesugua sugua kidogo. Mungu nisaidie pale hatujalala sana siku mbili kama tatu nimepelekwa mahakamani. Kwenda mahakamani namuona mtumiwa kweli anakuja, mtumiwa kaja ati bwana huyu ndo kaibiwa vitu vyake anadai zile tena sabufa flati nini vimeonekana tena ndo vawizi va yule mtumiwa.
Mtu,
Va yule mtu tena anatetea mali zake, anasema kwamba vile navyo vake. So unajua kashaona Yani mchongo kama umebadilika tena, yule nyewe sikashaamini hapa ni kuna watu tena hapa hela ipo.
Kwa kama kakugeuzia mchongo. Ipo.
Mtu si unajua hata kama kaibiwa kisosobe lazima ataje mali kibaya apate faida. Kweli Mungu nisaidie pale mwenyewe nikavuta waya kwa ndugu zangu ambao ile muda wote nipo nao na nisupport. Unajua kwa sababu pale nimepelekwa mahakama cha mwanzo, sijakaa sana mimi nikazaminiwa ile kesi. Yule kijana yule ndo hajazaminiwa, akapelekwa kituoni, hajasugua sana, akapelekwa 14 moja jela kwanza. Akaijua. Kapelekwa 14 moja pale, ndugu zake waje kumsamini kule kule jela yenyewe kafungwa 14 hiyo yenyewe kafungwa.
No.
Yani amalize zile kakakaa kweli, kesi ilikuwa shikwashi tu, si unajua. Kakakaa yenyewe kafungwa sababu ana ndugu. Kakakaa pale naye kamwaga nje.
No.
Ndio ilikopo hivyo kwa maisha ya ghetto yani subo.
Bana kweli balozi wa ghetto ndugu yangu. Lakini umejifunza nini kupitia hiyo story baada ya hapo, baada ya hicho kilichotokea?
Nimejifunza hata kwenye nyimbo zangu wenyewe ukisikiliza unaona kabisa Bob kweli kajifunza.
Sasa hivi silei panya, nalea chura, wa mbele yangu kanishikisha matiti, wa nyuma kasogea kanikisi. Sasa hivi siwalei wale wanaume, sasa hivi nalea wanawake. Sasa hivi bora nipeleke wanawake jela.
Oya. Bana BOB Kijino, balozi wa ghetto mwanangu, nimefurahi.
Sasa hivi ghetto tuko na wanawake tu sasa hivi.
Hata hutaki mambo ya masela masela.
Masela tukutane maskani.
Haya bwana.